Okay, uhali gani? Natumaini uheri wa afya ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Basi mchana huu wa leo tumekuletea katika taarifa zetu za habari. Kufuatia tangazo la jana jioni la kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kwamba wapiganaji wake wameudhibiti mji wa Kimisie ulio mbali wa takriban kilomita 300 kutoka mji mkuu Addis Ababa, Marekani imetoa onyo ikisema azma ya kundi hilo kuelekea mjini Addis Ababa inaweza kuzidisha mzozo wa kibinadamu unaoigubika Ethiopia. Uganda. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameitisha mkutano wa viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki kujadili hali inayojiri huko nchini Ethiopia. Na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, nchi zilizokuwa na ushirikiano wa karibu na jeshi la Sudani, zimejiunga hivi sasa na Marekani pamoja na Uingereza kuwatolea mwito viongozi wa kijeshi waliofanya mapinduzi kurudisha utawala wa kiraia nchini Sudani. Na Burundi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta. Katika mji mkuu wa Bujumbura kumeripotiwa foleni ndefu ya magari kwenye vituo vya mafuta. Na utafiti mpya wa kisayansi umebaini kuwa uchafuzi wa gesi ya carbon unaotokana na uchomaji wa nishati na visukusuku utarejea mwaka huu kwa viwango vya kabla ya janga la COVID-19, huku China pekee ikichangia karibu theluthi moja ya uchafuzi kwa ujumla. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed leo ameahidi kuwazika maadui wa serikali yake na kile kilichokiita damu yao wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanza kwa vita vya Tigray. Milio ya risasi imesikika katika mji wa Bukavu ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati kundi la watu wenye silaha kali lilipojaribu kuwaachia huru wenzao waliokamatwa na polisi. Ripoti za maafisa wa mji huo zimearifu kuwa watu wasiopungua 10 wameuawa katika majibizano ya risasi kati ya polisi na washambuliaji hao. Uungwaji mkono wa kupiga kura kwa chama tawala cha Afrika Kusini cha African National Congress ANC umeshuka kwa mara ya kwanza nchini chini ya 50%. Kwa mujibu wa matokeo ya awali, uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika siku ya Jumatatu, uchaguzi huo ulionekana kama mizani ya kupima umaarufu wa chama hicho tawala ambacho kimekuwa madarakani kwa miaka 27 tangu kukamilika kwa utawala wa kibaguzi wa rangi mnamo mwaka 1994. Na Rwanda imetangaza kuvifunga vituo vyote vilivyofunguliwa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 kufuatia kupungua kabisa kwa virusi hivyo nchini humo. Wizara ya Afya mjini Kigali inasema 93% ya wakazi wote wa mji mkuu wa nchi hiyo Kigali wamekwisha chanjwa na kiwango cha chanjo nchi nzima ni 25%. Ujumbe wa wabunge la Umoja wa Ulaya umewasili Taiwan leo katika ziara rasmi ya siku tatu ikiwa na lengo la kujenga uhusiano wa karibu na kisiwa hicho licha ya upinzani mkali kutoka China. Na jeshi nchini Sudani Bado linaendelea na majadiliano na waziri mkuu aliyeondolewa madarakani kufuatia mapinduzi ya kijeshi wiki iliyopita, Abdalla Hamdok. Kulingana na duru zilizoko karibu kabisa na waziri mkuu huyo, mazungumzo yanayoendelea sasa yanaangazia uwezekano wa kiongozi huyo kurejea kuiongoza serikali. Pia kumekuwepo na taarifa zinazokinzana mapema leo kuhusiana na mazungumzo hayo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye, chanzo kilichopo karibu kabisa na waziri mkuu huyo kilikana taarifa hiyo kikisema hakukuwa na makubaliano yoyote yaliyoafikiwa kati ya Hamdok na viongozi wa kijeshi na mazungumzo bado yanaendelea. Na baraza la mawaziri nchini Ethiopia limetangaza hali ya hatari iliyoanza kutekelezwa mara moja kote nchini humo, huku mamlaka za mji mkuu Addis Ababa zikiwaambia raia kujiandaa kulinda mji huo, wakati ambapo wapiganaji kutoka mkoa wa kaskazini wa Tigray wakiutishia mji huo. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden ameiondoa Ethiopia kwenye mpango wa biashara huru wa AGOA kuhusiana na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na jeshi nchini Sudani bado linaendelea na majadiliano na waziri mkuu aliondolewa madarakani kufuatia mapinduzi ya kijeshi wiki iliyopita, Abdul Hamdok nchini Sudani. Kulingana na duru zilizoko karibu kabisa na waziri mkuu huyo, mazungumzo yanayoendelea hadi sasa yanaangazia uwezekano wa kiongozi huyo kurejea kuiongoza serikali. Mengi zaidi kuhusiana na mzozo wa kisiasa unaofufuka nchini Sudani. Na mkutano wa kimataifa wa mabadiliko tabia nchi COP26 umeingia siku ya 4 leo mjini Glasgow kwa mataifa kuendelea kutoa ahadi zaidi kupunguza viwango vya uchafuzi na kuelekea matumaini kwamba ulimwengu bado unaweza kuzuia kupanga kwa kiwango cha joto duniani. Nayo Kenya imepunguza viwango vya malaria kwa 2% kwa kipindi cha miaka 5. Utafiti uliofanywa na kitengo cha mpango wa taifa wa malaria nchini humo umeonyesha kuwa visa hivyo vimepungua kwa watoto wa kati ya miezi 6 na miaka 14 tangu mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa matokeo ya utafiti huo, naibu waziri wa afya Mercy Mwangangi amesema kuwa mafanikio hayo yametokana na juhudi zinazofanywa na wizara hiyo na washirika wake. Rais Uhuru Kenyatta alizindua kampeni ya kukabiliana na malaria kwenye kauli mbiu isemayo kuangamiza malaria kunaanza nami. Kampeni hiyo inalenga kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2023. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bas bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni siku njema na shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.